Mungu ana jambo juu yako. Karibu mtumishi wa Mungu, mchungaji, ili uweze kusema yale Mungu aliyokupa. Nami kwa niaba ya Mungu nitaomba kwa ajili yako. Naomba tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, tazama Baba, madhabahu yako inataka kunena kwa ajili ya utukufu wako. Ukamfunike mtumishi wako aliyesimama, ukamfanye kama spika machoni pako, lakini Roho wako Mtakatifu akakae ndani yake, akaseme yaliyo yako Mungu, yaliyo ya kibinadamu yakaanguke, lakini yaliyo yako Mungu yakapate kuinuliwa. Sifa na utukufu tunarudisha katika kiti chako cha enzi. Tazama watoto wako wa kike na wa kiume waliopata kibali mbele za uso wako, wamejihudhurisha katika hema lako. Mungu, wamekuja kusikia maneno yako ya uzima. Baba, sema nasi, maana tupo tunasikia. Ni katika jina la Yesu Baba tunaomba na kushukuru. Amina, amina.
Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu katika jina la Yesu. Ninawapenda sana. Bila shaka na nyinyi mnanipenda, si ndio? Kama mnanipenda, hebu shangilia Yesu basi. Haleluya, haleluya. Unajua katika amri za Mungu iliyo kuu ni nini? Pendo. Amen. Sasa haijalishi yule mtu anakupenda au hakupendi, lakini wewe ni kazi yako kufanyaje? Hata kama anafanyaje? Huo ndio upendo mkuu ambapo Yesu alijitokeza mwenyewe akaja kutupenda sisi wenye dhambi. Najua mwenye dhambi ni muovu tu, anamchukia Mungu. Lakini Yesu akaja akajitoa msalabani kwa ajili ya wewe na mimi. Unaona huo upendo? Sasa itakuwa ni hatari na wewe ukianza kuhukumu yule anayekuudhi. Hebu jitahidi kumpenda. Ndio upendo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Oh, ninayo furaha kubwa sana siku ya leo kuweza kusimama madhabahuni pake kama ilivyo sasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilikuwa na tafakari, ni siku nyingi kweli sijasimama mahali hapa. Na nikifikiria naona ni fahari kwangu kwa sababu tayari ninao watu wanaofanya kazi pamoja na mimi. Amen. Kwa hiyo wanasimama kwa niaba yangu, wanahubiri Injili, kazi ya Mungu inaenda na mimi nabarikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ingekuwa hatari kwamba mimi pekee ndiye nisimame hapa siku zote, bila shaka mngedhoofika, si kweli? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sasa leo nina habari nyingi sana, maana sitakuhubiri leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimekuja tuzungumze, tunajua ni mwaka sasa tunaumaliza. Sasa sijui naweza nikaanzia wapi kukwambia maneno ya Mungu, lakini nataka tuongee leo muda mfupi tu ujao. Tena naona nina muda mzuri tu, kabla ya saa 6 nimeshasimama. Natarajia kwamba kabla ya saa 7 niwe nimeshashuka hapa ili tuweze kuondoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la kwanza, ninamshukuru Mungu wetu wa mbinguni aliyetuwezesha sisi kama kanisa siku ya leo kuifikia hii siku ya mwisho kabisa, Jumapili ya mwisho katika huu mwaka 2018, wote tukiwa wazima. Hebu jaribu kumshangilia Mungu kidogo kwa hilo. Maana nilikuwa na tafakari, unajua unapohesabu kundi, unajua kila mwaka tunapata hesabu ya washirika wa kanisa letu. Lakini inakuwa vibaya nasema, lakini mwenzetu alitutoka, hayupo tena, inatutia huzuni, si kweli? Lakini furaha yangu kwamba sisi wote tumetimia kabisa kabisa, ile idadi ambayo tulipata bila shaka tunaitarajia ikiwa imezidi. Huo ni ushindi kwa Mungu, si ndio jamani? Kwa hiyo tunayo sababu ya kumshukuru Mungu katika hili, na pia nimshukuru Mungu pia kwa afya yangu mimi. Unajua katika huu mwaka nimepita kweli, ndio mwaka nilioona yule wanamuita Israeli akijaribu kufukuza roho yangu ili aniue. Haleluya. Lakini Mungu akawa mwaminifu akanivusha mpaka leo. Nina hakika kabisa mwaka 2019 nitauona. Maana huu mwaka ndio mwaka ambao niliambiwa habari nyingi kuhusu afya yangu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Kabisa. Lakini ninamshukuru Mungu kwamba bado nainuka kwa miguu yangu, bado natembea tembea, na bado kwa macho yangu natizama, sijahitaji kisaidizi ili niweze kuona, na ninategemea na mwaka 2019 pia taendelea kutumia macho yangu na miguu yangu nikimtumikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jana majira kama ya saa 6 bado kidogo hapo, nilikuwa niko mbele ya mtumishi wa Mungu mmoja, mchungaji mwenzangu, tena ni mwalimu wangu katika shule ninayosoma, akiwa sasa hawezi kuinuka mahali alipo. Mimi nilitafakari sana, nikafika mbali nikimfikiria vile nilivyokuwa nikimuona pandikizi la baba, mtu ameshiba tena amenona kweli kweli, ana shepu zote za afya njema, lakini ghafla tu akajikuta kila chakula hakitokezi, maanake kinakwama hapa juu. Alipojaribu kwenda hospitali akasema, bwana, utumbo umeshapinda, inabidi tuukate na ikiwezekana tuje tuunganishe ili uweze kuendelea kusurvive. Kama mchezo tu. Yule baba alikuwa ananiambia, sasa nina mwezi sasa niko hapa hospitali sijaondoka. Sasa nikipima hapo na nikipima mimi nasema Mungu inuliwe juu kwa sababu mimi natembea kwa miguu yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni mambo mengi Mungu amenitendea na ninaamini na wewe unayo. Tulikuwa tunawagawia bahasha hapo. Inapendeza sana hata kama kuna jambo moja mbili Mungu amekutendea ukajumlisha kwenye ile shukrani, itatupa kazi sisi watumishi wa Mungu tuzidi kuomba katika hilo ambalo ungetamani Mungu akutendee tena katika huu mwaka tunaoendea. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ni jambo linalompendeza Mungu wewe mtu wa Mungu ukiwa na shukrani. Kuna vitu Mungu ametupa masharti. Katika masharti ambayo ni magumu ambayo Mungu ametupatia ni pamoja na maisha yako wewe. Kama ikitokea dhiki katika maisha yako, yakatokea magonjwa, ukatokea kukataliwa, yeye Mungu anasema endelea kufanyaje? Sasa nitakuwa mwe mnasoma Biblia sana. Hebu nianyueni Biblia kwanza nizione. Nani wanazo Biblia? Juu tuzione. Nizione, nyosha tu kama mkono mwenye afya. Safi sana. Safi sana. Lakini wengine hamna. Sikilizeni, hizi Biblia tuzisome tafadhali. Katika kauli mbiu yangu ya mwaka unaokuja huu wa 2019 ni pamoja na watoto wa Mungu kusoma neno la Mungu. Tunahitaji kila mmoja awe mtu wa kumhubiri mwingine maneno ya Mungu, sio ya kwake au ya kuokoteza barabarani, uliyoyasoma katika kitabu kitakatifu cha Mungu. Kwa hiyo mojawapo ya kauli mbiu ni kusoma Biblia. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Tuwe nazo na tuzisome, na tunapaswa tuwe nazo si chini ya Biblia mbili. Amen. Unajua hata wengi mnazo simu mbili mbili, si ndio? Kuna simu ya analojia na ya kidigitali, si ndio? Amen. Ingawa mimi ninayo moja lakini ya analojia, na inakuwa ndani ya uwezo wangu. Lakini wengi wanazipenda hizo kwa sababu ile ya analojia kidogo inatunza chaji, lakini pia ni rahisi kuitumia kwenye mambo ya kawaida. Na ile nyingine ni nzuri kwa sababu inaweza kukutafutia na mambo mengine ambayo huwezi kuyapata kwenye ile simu nyingine. Na Biblia hali kadhalika, nikuombe katika vitu ambavyo unaweza ukaona kwamba unapaswa uwe navyo katika nyumba yako ujivunie, ni kuwa na Biblia. Amina watu wa Mungu. Amina wa mama zangu. Tuwe nazo Biblia, lakini tukisha kuwa nazo tuzisome. Hicho ndicho kitu nataka kwanza ukae ukijua kwamba katika mwaka huu 2019 ndicho tunatakiwa tuwe nacho. Wapentekoste wengi tumezoea kwamba mchungaji akisimama kuhubiri, mimi nitege sikio. Na hilo limewadhoofisha wenzetu wenye dini kule. Amen. Paroko yeye ana Biblia anasoma, wao wana mithali, hawana Biblia. Sasa hawajui habari za Mungu. Wao wana mithali ndio wameshika. Biblia anasoma mwenyewe. Sasa ningependa tujue Biblia, tuisome na tujue habari zake, maana ndiko kumjua Mungu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Na ni mengi tu nafikiri, kwa sababu nimesema tunaongea leo, niombe tu kwamba kama unapenda kuandika, najua wapo mnaopenda kuandika na ni vizuri kuandika. Somo letu ambalo tunaenda kuliweka mbele za Mungu ni kutafakari. Hebu sema kutafakari.
Tafakari.
Jamani, kutafakari ni hatua moja muhimu sana ambayo inahitajika katika maisha ya mwamini, wewe uliyeokoka mwenye akili timamu. Kutafakari. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Leo tutakuwa kwenye tafakari. Kiswahili kamili kinachoweza kufafanua neno tafakari inaweza ikasema labda ni kama marejeo. Tafakari ni nini? Ni kurejelea yale ambayo umekwisha kuyafanya huko nyuma. Unatafakari, unaona kwamba hivi nilifanya sawa ama sikufanya sawa, si ndio? Na tafakari kwa fafanuzi nyingine ni kufikiria na kuangalia yale ambayo unatarajia kuyafanya mbele yako siku za usoni. Ili uyafanye kwa mafanikio mazuri, lazima upate muda kwanza wa kutafakari. Ujiulize, ujipatie majibu, ujitafutie majibu, uyaone kwamba ni sahihi, uyahakikishe, halafu ndipo uanze kutekeleza lile jambo. Ninategemea kwamba unaweza ukafanikiwa sana kama ukifanya hivyo. Inakuwa mbaya sana kama ukiamka tu asubuhi kwamba sasa leo naenda Kariakoo, mara hujui unaenda kumtafuta nani, ila tu unajua ziko gari za kwenda Kariakoo, naenda Kariakoo. Hebu niambie, utafanikisha kule Kariakoo? Utazunguka we, utarudi tu umechoka, hakuna ulichofanyaje ulichopata, kwa sababu haukutafakari kwanza kwamba naenda Kariakoo kufanya nini na kwa nini niende na sababu gani niende. Hayo yote uyaulize na kisha upate majibu wewe mwenyewe. Ndiyo somo tunalokwenda kulitafakari leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ninaamini wote tunatafakari, lakini leo nakuongezea kwamba iko tafakari ambayo inakuwa nje na Mungu kabisa. Na leo nataka tuwe katika hatua ya kutafakari ndani ya Mungu. Ukitafakari nje ya Mungu, kweli ziko tafakari nyingi sana na zinazotuelekeza ubatili. Kuna mtu mmoja katikati yetu hapa anaweza kuanza kutafakari akajiuliza, hivi kwa nini yule mchungaji yuko anatuhubiri leo? Kwa nini nisiwe mimi nimesimama pale na hubiri? Mwingine anaipata tafakari kwamba hivi kwa nini nisingekuwa nimefungua duka langu niko naingiza hela, lakini niko hapa. Kwa nini niko hapa? Tafakari hizo zinakuja, si ndio? Ndio maana wakati mwingine unaweza kujikuta naamua kuhama tu, nalala tu usingizi. Humo humo kanisani nasinzia tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake umeishiwa pumzi, hujui ni kipi kilichokuleta, unaamua kulala. Lakini kama unajua, unahakikisha kwamba usingizi ukija unaupinga kwa nguvu zote, maana kile ulichokusudia ukione mpaka ukione, na lazima kipatikane kama ukusudia ukione. Lakini kama ukisema kwa nini, kwa sababu gani nisingekuwa kule, kiukweli utalala. Hebu mwambie jirani yako, bwana usilale. Haleluya. Haleluya, watu wa Mungu. Basi jambo la kutafakari ni la watu wazima. Tunaamini kabisa kwamba watoto wadogo hawana muda wa kutafakari, si kweli? Mtoto mdogo, nakumbuka wakati niko mdogo mimi nikifika nyumbani, hata kama ni nguo za shule, pale pale niliposimama zikidondoka, nachukua zingine naondoka. Sijui kama zimekaa pazuri au baba, nikizishusha tu chini nachukua zingine, safari naenda kwenye mpira kucheza. Lakini sisi ni watu wazima, si kweli? Lazima utafakari kwamba kama ni hizi nguo nazivua, ni sahihi nizivulie hapa? Nitazihitaji tena? Kwa hiyo nizitunze wapi, si ndio? Hiyo ndiyo hali ya tafakari. Kwa hiyo mtu wa Mungu aliyekomaa anapaswa atafakari. Na siku ya leo naamini ni siku ya kutafakari, ama ni siku za kutafakari mpaka kufikia ule mwaka 2019, na ni vizuri sana ukatafakari zaidi yale Mungu aliyokutendea. Kwa kawaida ya mwanadamu hufika mahali akajiamini kwamba yale yote yaliyotendeka ni kwa sababu tu nilienda shule. Ningekuwa sikwenda shule haya.